Tumaini yangu ubuheri wa afya njema msikilizaji. Nikukaribisha katika kipindi hiki, ni makala maalum kuhusu ufugaji wa ng'ombe wa maziwa wa kibiashara na wenye tija kwa wafugaji. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukamilisha makala haya, mimi ni mtayarishaji na msomaji wako Erasto Mgeni.
Lakini nilivyoenda Kenya, ambacho kiliweza kunitia wivu, nilienda nikamkuta mama mmoja mjane, kupitia kufuga amefuga ng'ombe wake wale na ameweza kuwasomesha wale watoto wake wote, hawapo pale nyumbani, wote wana kazi. Lakini nilikuta yani pako vizuri, amepanda humo nje malisho na anafuga vizuri, na wale ng'ombe wanalala kwenye magodoro. Sio kitu cha kutania, niliona kwa macho hivi.
Wapo majirani zangu saizi wanatoa ushuhuda, maana hapa kijiji hiki cha Itulike nilikuwa kama mimi ni mwanzilishi wa kuanza kufuga, na walinicheka sana, wakasema hii kazi ni ya utumwa. Lakini wao wenyewe walivyokuwa wanaona mabadiliko ya hapa nyumbani walikuja kujiuliza.
Wafugaji wa ng'ombe wa maziwa katika mikoa ya nyanda za juu kusini nchini Tanzania wamenufaika na uwepo wa mradi wa uendelezaji wa sekta ya maziwa Afrika Mashariki EADD awamu ya pili. Mradi huu unatekelezwa na shirika la Heifer International katika nchi za Afrika Mashariki wenye lengo la kuwainua wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Uwepo wa mradi huu umewawezesha wafugaji wa ng'ombe wa maziwa katika mikoa ya nyanda za juu kusini kuunganisha nguvu ya pamoja na usawa wa kijinsia ili kutumia mbinu bora za uzalishaji wa maziwa na kuongeza kipato.
Lengo kuu la mradi huu ni kubadilisha maisha ya wafugaji wadogo wadogo kwa kuongezea kipato kupitia kuzalisha maziwa mengi na maziwa mengi.
Awali nilizungumza na meneja wa mradi wa EADD Tanzania Mark Soso, akafafanua zaidi kuhusu mradi huu.
Lengo kuu la mradi huu ni kubadilisha maisha ya wafugaji wadogo wadogo kwa kuongezea kipato kupitia kuzalisha maziwa mengi na maziwa mengi yapate masoko na soko liweze kumrudishia mfugaji fedha nyingi. Hivyo ndivyo tunavyofikiria mradi unavyoweza kuongeza kipato kwa mfugaji. Na mfugaji anapopata kipato, basi kuna uwezekano wa kubadilisha hali ya maisha yake katika nyanja mbalimbali. Maeneo mahususi ya mradi huu, eneo la kwanza ni kuongeza uzalishaji wa maziwa, na hapo tunazingatia mambo manne. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wafugaji wanapata ng'ombe bora. Ng'ombe bora inatokana na mbegu bora au mtamba bora. Na sehemu ya pili katika hilo eneo la uzalishaji maziwa ni kwamba mifugo wanapata vyakula vya kutosha, malisho ya kutosha, na kama unavyojua kwamba katika nchi yetu upatikanaji wa vyakula vya mifugo unakuwa mgumu sana, hasa wakati wa kiangazi. Kwa hiyo lengo la mradi huu katika eneo hilo ni kupunguza ule uhaba wa maziwa kwa walau 50%. Eneo jingine la tatu dogo katika sehemu ya kwanza, mradi huu pia unashughulika na utoaji huduma wa tiba na afya ya mifugo. Na eneo la nne ni kuhakikisha kwamba wafugaji wanapata elimu ya ugani ili kuboresha ufugaji wao. Kipengele cha pili katika lengo kuu ni biashara na masoko. Mradi huu unashughulika na uendelezaji wa biashara na masoko, hasa kwa kuweka mifumo itakayowezesha wafugaji kuwa na masoko ya maziwa na kuwa na biashara ambazo zitaweza kuwasaidia wao kuzalisha maziwa mengi. Na maziwa mengi yakifika kwenye hilo soko linaloboreshwa, basi kuna uwezekano mkubwa wa hilo soko kuweza kuwahudumia wafugaji katika maeneo mbalimbali ya mahitaji yao. Eneo la tatu ni eneo la jinsia. Na kwa upande wa EADD, jinsia ina maana mbili tu, na maana ya ushirikishwaji wa wanawake na vijana katika kufanya maamuzi mbalimbali ya maendeleo ya sekta ya maziwa katika ngazi ya kikundi na katika ngazi ya familia. Ni kwa nini tunalenga akina mama? Shughuli nyingi zinafanywa na akina mama, na kwa maana hiyo kama akina mama watashirikishwa kwa kiasi kikubwa na wataweza kushiriki katika kufanya maamuzi ya maendeleo ya sekta kuanzia ngazi ya kaya na ngazi ya kikundi, basi panaweza pakatokeza mabadiliko makubwa sana. Na vijana tunawashirikisha kwa sababu umri wa wafugaji wadogo wadogo Tanzania ni kati ya miaka 56 na 62. Kama itakuwa hivyo na hatutaweza kufanya chochote, basi kuna uwezekano mkubwa wa miaka 20, 30, 50 inayokuja kusio na wafugaji Tanzania. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuhamasisha vijana nako kujishirikisha kikamilifu. Lakini kama mjuavyo, vijana ni nguvu kazi kwa ajili ya taifa la leo na kesho. Kwa hiyo vijana ni nguvu kazi pia kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya maziwa leo na kesho. Mradi huu katika Tanzania unafanya kazi katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Mikoa hiyo ni Iringa, Njombe, Mbeya na sasa mkoa wa Songwe. Tumechagua hayo maeneo mahususi kwa sababu ukiangalia maeneo makuu Tanzania yanazalisha maziwa yako manne. Kuna eneo la kanda ya Ziwa, kuna eneo la mikoa ya kaskazini, mikoa ya mashariki na mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Mikoa ya Nyanda za Juu Kusini inachangia 34% ya maziwa yote yanazalishwa hapa Nchini Tanzania. Kiasi hicho ni kikubwa sana. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine kuna kaya zipatazo zaidi ya 400,000 za wafugaji ambazo ziko katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa kuwa lengo ni kuboresha maisha ya wafugaji wadogo wadogo, tuliamua mradi huu kwa Tanzania utekelezwe katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini, kwa sababu kuna uzalishaji mkubwa wa maziwa, kuna fursa za uzalishaji mkubwa wa maziwa na kuna fursa za masoko ya maziwa. Kwa hiyo kazi ya mradi huu sasa ni kuhakikisha uzalishaji unaunganishwa na masoko na masoko yanakuwa na nguvu kuweza kumrudishia mfugaji kipato kinachotokana na uzalishaji wake wa maziwa. Dhana hii isije ikaeleweka kwamba ni wadogo sana, lakini tunamaanisha wafugaji wadogo wadogo ni wale wanaofuga ng'ombe moja mpaka ng'ombe watano, ng'ombe chotara au ng'ombe halisi kabisa wa maziwa. Lakini sisi kama mradi tunafanya kazi na wafugaji wote ambao wanazalisha maziwa katika mikoa hii. Hatufanyi katika wilaya zote, tunafanya kazi katika maeneo ambako uzalishaji ni mkubwa kuliko maeneo mengine, na lengo ni kutaka kuzienzi juhudi za wafugaji kwa kuhakikisha maziwa wanayozalisha yanakwenda sokoni. Kwa hiyo kwa ujumla tunafanya kazi na wafugaji, hao ndio walengwa wa kwanza, na walengwa wengine ni wadau wote wanaofanya kazi katika mnyororo wa thamani. Hiyo inahusisha wasambazaji wa pembejeo, inahusisha wale wanaonunua maziwa kutoka kwa wafugaji, inahusisha watoa huduma za ugani, wapandishaji ng'ombe kwa chupa, maafisa mifugo, halmashauri, wafanyakazi wa halmashauri na halmashauri zetu, pamoja na wadau wengine wakiwemo wasindikaji na wafanyabiashara wa maziwa.
Ni meneja wa mradi wa EADD Tanzania Maxoso. Katika mkoa wa Njombe, wafugaji wengi wa ng'ombe wa maziwa wamenufaika kupitia mradi wa EADD. Nilitembelea katika kijiji cha Itulike, kata ya Ramadhani, halmashauri ya mji wa Njombe, na kuzungumza na Debora Jombe ambaye ni mama wa familia ya watoto wanne, mmoja wa wanufaika wa mradi huu. Yeye anaanza kunieleza EADD ilivyosaidia kupata manufaa.
EADD ninavyoielewa mimi ni watu waliokuja kutupa elimu ili tutoke mahali tulipo ili tuweze kusogea, kwa maana ya kupewa elimu namna ya ufugaji bora. EADD imenisaidia, maana nyuma nilikuwa sina malisho, nyasi nilikuwa na okoteza za kwenda kukata tu polini, lakini saizi nina mashamba. Kabla ya mradi huu wa ADD kutufikia, changamoto tulizokuwa tunakutana nazo, tulikuwa hatuna elimu zaidi juu ya uhamirishaji. Tulikuwa tunapandisha kwa njia ya madume tu. Ndio maana hata maziwa tunapata kidogo, maana madume yale tulikuwa tunapandisha ni ya hapa hapa kijijini, kwa hiyo ni uzao ule ule. Lakini walipokuja watu wa ADD wametupa elimu na wameweza kusomesha wahamirishaji, kwa hiyo saizi hatutumii madume tena. Na jambo jingine, maafisa mifugo walikuwa ni wachache sana. Ng'ombe anaweza akaugua, unampigia simu, yupo kijiji kingine kuwahudumia. Kwa hiyo tayari ng'ombe walikuwa wanakufa kwa kukosa ule muda maalum wa kuja kutibiwa.
Hizo ni baadhi tu ya changamoto alizokutana nazo Debora kabla ya kufikiwa na mradi huu. Lakini je, alianzaje kufuga ng'ombe wa maziwa?
Nilianza ufugaji mwaka 2000, nikajiunga kwenye kikundi, nikapata ng'ombe kutoka kwa jirani kwenye mradi wa Heifer. Kopa ng'ombe, lipa ng'ombe. Yule ng'ombe nilimpata akiwa na miezi 10, nikamfuga miezi 8, nikampandisha kazaa kijike na mimi nikampa jirani. Nikampandisha tena mara ya pili, nikatoa kwa mdhamini. Maana ilikuwa ni kutoa kwa jirani, kutoa kwa mdhamini. Wapo majirani zangu saizi wanatoa ushuhuda. Maana hapa kijiji hiki cha Itulike nilikuwa kama mimi ni mwanzilishi wa kuanza kufuga. Na walinicheka sana, wakasema hii kazi ni ya utumwa. Lakini wao wenyewe walivyokuwa wanaona mabadiliko ya hapa nyumbani walikuja kujiuliza, na wote mtaani wana ng'ombe kwa kuona kuna faida. Maana mimi huwa siendi kukopa hela kwa mtu. Najua hela zangu za maziwa zikitoka, watoto wanaenda shule, tunakula, tunaishi.
Akanipeleka katika moja ya banda lake, akanionyesha ng'ombe na kunieleza namna ya uhamilishaji unavyofanyika.
Hawa ndama mnaowaona ni wa uhimilishaji, na uhimilishaji ni mbegu ambazo zimetolewa na madume yaliyo bora zikaja kuhamirishwa kwenye ng'ombe hawa wa kawaida. Na hizi mbegu zinatoka Iringa. Tukishapata hizo mbegu, kuna mtaalamu wetu anakuja kuhamirisha ng'ombe akiwa kwenye joto. Na muda mwingine ng'ombe kama hapati joto anakuja kuanzishiwa joto, akipata joto ndo anamhamirisha. Inabidi kuwa makini kwamba huyu ng'ombe ameanza joto saa ngapi, ili anapokuja anayehamirisha awe anajua yale masaa.
Hawa ng'ombe wanaotokana na uhamilishaji wanakuwa bora kwanza kiafya, halafu na utoaji wa maziwa. Wanatofautiana sana na hawa tunaowapandisha kwa njia ya madume. Kwa mfano hao wa uhamilishaji, mzao wa kwanza naanzia kutoa kuanzia lita 15 mpaka 18. Lakini hao tunaopandisha kwa njia ya dume, mzao wa kwanza anatoa lita 10, 12.
Lakini je, baada ya kufikiwa na mradi huu amepata manufaa gani?
Watoto wote wanasoma kupitia mradi huu wa ufugaji, japo ninalima mahindi, lakini mahindi ni kwa ajili ya chakula, lakini ufugaji ndo ulio niwezesha watoto wakasoma mpaka chuo kikuu na wengine wanaendelea kusoma. Manufaa mengine niliyopata ni kufungua hayo mashamba kwa ajili ya parachichi na kununua hizo ekari 20 ambazo tumepanda miti ya mbao. Nimejenga nyumba yenye vyumba 7 kwa ajili ya kujipatia fedha kidogo kwa mwezi. Ipo Ramadhani karibu na mjini hapo, kupitia mazao ya maziwa. ADD wametupa elimu na wameweza kusomesha wahimilishaji, kwa hiyo saizi hatutumii madume tena. Malengo yangu ya baadaye niwe na ng'ombe wale walio bora ili niwe na kipato kikubwa, wanaotoa kuanzia lita 25 kupanda juu. Nilivyoanza nilikuwa na ng'ombe mmoja, na saizi ng'ombe nao wakamua watatu na ndama watatu.
Lakini nilitaka kufahamu ni faida gani anazipata mfugaji akijiunga na ushirika.
Manufaa ninayopata kwenye ushirika ni kuuza maziwa kwa pamoja, na tunapata elimu kutoka kwenye kitovu kupitia huu mradi wa EADD, elimu za ujasiriamali na uhimilishaji na upandaji wa malisho bora. Nilienda Kenya, nashukuru mradi wa EADD ulionisafirisha kwenda Kenya kwenda kujifunza. Ninashukuru sana, nimeenda mpaka Tanga kwa ajili ya kujifunza, kuona wenzetu wanafugeje, viwanda wanaendesheje na ushirika wanauendesheje. Kwa kweli ninashukuru sana mradi huu wa EADD. Kwa kweli ninawashauri wanawake ambao hawajajiunga au hawashiriki kwenye ufugaji waingie kwenye ufugaji, maana mwanamke akiwezeshwa anaweza.
Ni Debora Jombe huyo, mmoja kati ya wanufaika wa mradi wa EADD ambaye ni mwanachama wa ushirika wa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa mkoa wa Njombe. Mradi wa EADD unawasaidia wafugaji kupata elimu ya utunzaji bora wa ng'ombe wa maziwa na namna ya kuandaa vyakula vya mifugo. Hii imesaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza uzalishaji wa maziwa na yenye ubora. Embassy Sanga mwenye umri wa miaka 61 na familia ya watoto 8 ni mkazi wa kijiji cha Kilenzi, kata ya Uwemba, halmashauri ya mji wa Njombe. Yeye alianza shughuli ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa mwaka 2011. Anatueleza namna alivyonufaika na elimu kupitia mradi huu.
EADD imetusaidia sana, hasa hasa kwa kutupa elimu kwa maana ya kutafuta masoko ya pamoja, kutuwezesha namna ya kuchanganya vyakula vya kulisha ng'ombe, pia na kuandaa mashamba ya malisho. Na mradi wa EADD kuja kutuwezesha juu ya elimu, hapa naona mabadiliko yapo sana tu. Maziwa tunazalisha ni lita 16 mpaka 17.
Maziwa unayozalisha unayauzia wapi?
Pale kwenye kitovu baada tulikuwa tunapata shida huko nyuma, lakini baada ya kujikusanya, baada ya kupewa elimu tukatengeneza kitovu. Sasa tunapeleka Uwemba kwa maana ya kukusanya pale, inakuja inachukua gari kupeleka kiwandani.
Kama ndo kwanza unafungulia redio yako, hewani ni makala maalum kuhusu ufugaji bora wa ng'ombe ya maziwa wenye tija kibiashara, na mitamboni upo nami Erasto Mgeni. Na baadaye utasikia
Hii biashara nasema ni biashara, nataka hata watoto wangu waje walithi. Yani kwa bahati mbaya kama sisi tutakufa, watoto wetu waendeleze. Hata mimi sipendi sana kwa kijiji hiki watu kuwa masikini, inaumiza sana.
wanawake wengi mkoa wa Njombe wanajihusisha na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, jambo linaloonyesha utofauti mkubwa ukilinganisha na miaka iliyopita ambapo shughuli hii ilifanywa na wanaume pekee. Raheli Muhema, mkazi wa kijiji cha Ikando, kata ya Kichiwa, wilaya ya Njombe, ni katibu wa ushirika wa wafugaji wadogo wa halmashauri ya Njombe, kwa kifupi wa Wahanjo. Ni mama wa umri wa miaka 41 mwenye familia ya watoto watatu. Alipata mafunzo ya kuhudumia mifugo yake kupitia mradi wa EADD. Amenieleza mbinu anazotumia kulisha mifugo yake wakati wa kiangazi.
Kwa sababu masika kunakuwa na majani mengi yameota, Kwa sababu mvua zipo, kwa hivyo huwa tunayakata, tunaanika kwenye miti ili kuyakausha, na huku mvua zinanyesha. Yakikauka kukiwa na jua tunayatoa, tunayafunga. Tukishafunga hivi zinaitwa hei. Kwa hivyo hizi hei tunaziandaa kwa ajili ya kiangazi. Kwa hiyo tunafunga hivi, tunahifadhi kwenye kienge kwa ajili ya kulishia kipindi cha kiangazi. Tunayalisha tu hata yakiwa makavu ng'ombe wanakula, kwa sababu tunakuwa tumeyakausha. Yakiwa ya kijani kipindi hiki majani hayajakomaa sana, ni machanga, yanakuwa na proteni nyingi. Kwa hivyo hatuachi yakomae sana, tunayakausha ili kutengeneza proteni nyingi, waje wale ng'ombe kipindi cha kiangazi, ambacho kiangazi majani yanakuwa ni yale makavu, hayana proteni au viinilishe. Kwa hiyo tunajitahidi kuna hivi ili kuandaa majani mazuri ya baadaye.
EADD haikuishia tu kutoa mafunzo ya ndani ya mkoa wa Njombe, ili wawezesha wafugaji kufanya ziara ya mafunzo ya ndani na nje ya nchi.
Nimeweza kuhudhuria maonyesho mbalimbali, nimeweza kwenda Manyara kwenye wiki la maziwa, nimeweza kwenda Tanga na nimeweza kwenda Kenya. Lakini nilivyoenda Kenya, ambacho kiliweza kunitia wivu, nilienda nikamkuta mama mmoja mjane, yeye ana watoto watatu. Kupitia kufuga, amefuga ng'ombe wake wale na ameweza kuwasomesha wale watoto wake wote, hawapo pale nyumbani, wote wana kazi. Lakini wale ng'ombe walikuwa wanalalia mpaka magodoro. Mimi nilijisikia uchungu hadi machozi yalinitoka, nikifikiria mimi pengine nina nguvu kuliko yule mama. Mazingira yao halafu ni madogo kuliko hayo makubwa, pengine hapa eneo hili la nyumba yangu hili na uwanja ndo eneo yeye analofugia. Lakini nilikuta yani pako vizuri, amepanda humo nje malisho na anafuga vizuri, na wale ng'ombe wanalala kwenye magodoro. Sio kitu cha kutania, niliona kwa macho hivi. Nilivyorudi kwa kweli nilijisikia yani nilifanya kazi, nikajisikia nifanye kazi zaidi hata usiku. Na mradi wa ADD wakawa wametuwezesha kutujengea uwezo juu ya kuweka na kukopa. Nikaja kuanza kuwekeza kwa nguvu ili nitakavyovunja mzunguko niwe na hela ya kunisaidia, pengine hata banda liwe zuri, yani kama nilivyoona kwa yule mama, pengine kuna siku yatafikia ng'ombe wangu hata magodoro walalie. Nikaona yani kumbe ng'ombe ukiwapenda wanaweza kusaidia. Tunapita kwenye vikundi tunawafundisha watu. Kwa hiyo nimeenda hata Makambako huko Usetule, huko kata ya Mahongole, huko Kidege Mpye, nimeenda sehemu nyingi.
Raheli, una malengo gani ya baadaye kupitia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa?
Yaani malengo yangu hivi saizi hapo nikamilishe banda hilo ninalolijenga, likiisha pengine nije nijenge hata nyumba ya mimi nzuri ya kuishi na watoto wangu wote waende shule, na pengine uwe ndo msingi nimewajengea wanafamilia, baadaye waje hata wao wafuge mimi nikizeeka, wasaidie, kwa sababu ni shughuli ambayo ina kipato kuliko hata mfanyakazi wa serikali. Maana naweza nikafuga hata nikachukua hela nikamzidi. Mimi nasema ufugaji wa ng'ombe unalipa tena sana, ili mradi ukafuga, yani sio kimazoea. Unavofuga ukimjali ng'ombe, yani unafuga unakuwa na kitu hasasa, unaweka hicho ni kipaumbele, ng'ombe analipa. Waliopata elimu watoe elimu kwa wengine, waelewe kuwa ufugaji sio kujinyanyasa, ila ufugaji unaweza kututoa kwenye maisha tulionayo. Mimi mawazo yangu natazamia kuwa na ng'ombe 6 ninaowakamua.
Steven Kipagatie ni mume wa Raheli Muhema. Hapa ananieleza namna anavyotoa ushirikiano katika shughuli za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Mimi kufuga nilianza 2013 kama alivyoeleza mama, tukawa tunafuga, ila yeye ndio mwenye wazo la kwanza. Mimi nikawa mbishi sana, nikaendelea kubishia bishia, baadaye nikaona anyway mimi sitakusaidia ila nitakusaidia kujenga banda. Nikamjengea banda, lakini baadaye ng'ombe alivyozaa nikaona hela nayopata ni kubwa kuliko ile ninayoitafuta mimi. Basi nikaanza ushirikiano na mpaka saizi najisifia huyo ng'ombe. Ni kweli nilikuwa namtazamia mimi kwa siku tunauza anatoa lita 24. Sasa tukafikiri ni ng'ombe wa kawaida tu. Sasa baada ya kusoma vile vitabu na sifa zile za ng'ombe, nikaona ni mmoja wapo kweli, inanitia moyo sana. Yaani mpaka saa hizi malengo yangu mimi, hii biashara nasema ni biashara, nataka hata watoto wangu waje warithi. Yani kwa bahati mbaya kama sisi tutakufa, watoto wetu waendeleze, na baada ya miaka 2 huko mbele tutakuwa na shamba la ng'ombe. Hata mimi sipendi sana kwa kijiji hiki watu kuwa masikini, inaumiza sana.
Ni Steve Kipagatie, mume wa Raheli. Raheli na Steve wanasema biashara ya maziwa familia endelevu. Nikamrejelea tena Raheli kusikia ushauri wake kwa jamii.
Na washauri wafugaji ambao hawajajiunga na kitovu wajiunge na kitovu ili kuweza kupata huduma za pamoja.
Nini maana ya kitovu?
Kitovu manake ni muunganiko wa wafugaji mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, vikundi vile vimeungana kwa pamoja, ndo kitovu. Kwa mfano kitovu chetu huku ukanda wa huku kinaitwa Wawahanjo, wafugaji wadogo halmashauri Njombe. Kwa sababu ukiwa peke yako huwezi kubadilika, na mimi nimebadilika.
Kupitia kitovu, kwa sababu kule mengi tumejifunza huko kwenye ushirika, ndo yaliyonibadilisha kufika hata hapa nilipo. Peke yako huwezi kunufaika. Nimenufaika kupata mafunzo, ziara mbalimbali kupitia mradi, kwa sababu hawezi kukufikia wewe ukiwa peke yako, lazima ukae na wenzio ili uweze kupata vitu vya pamoja. Hivyo ndo vimenibadilisha, lakini laiti ningekaa peke yangu nisingeweza kunufaika.
Kwa mara nyingine, meneja wa mradi wa EADD Tanzania Mark Soso anasema
Eneo la mwisho ni uendelezaji wa hii dhana ya kitovu cha biashara ya maziwa. Ni dhana ambayo ilikuwepo tangu enzi za mababu zetu, lakini imeendelea kufanyiwa maboresho makubwa, na nalishukuru sana shirika langu la Heifer kwa kuweza kufanyia maboresho makubwa. Na dhana hiyo inaonekana inaweza kufanya mfugaji akawa na ufugaji endelevu na inaweza kufanya biashara au katika vitovu kukawa na biashara endelevu. Kwa hiyo katika eneo hilo la nne tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba sasa kunakuwa na uendelezaji wa hii dhana kwa kushirikisha sekta mbalimbali na wafanya maamuzi katika idara na wizara mbalimbali katika nchi yetu.
kwa ujumla wafugaji wengi wamenufaika na mafunzo yaliyotolewa na shirika la kimataifa la Heifer International kupitia mradi wake wa EADD. Nafikia ukomo. Hiki kilikuwa ni kipindi maalum kuhusu ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa na wenye tija kwa wafugaji. Kwa maoni na ushauri kuhusu kipindi hiki, niandikie maoni yako kwa ujumbe mfupi kupitia simu ya rununu 0786 124 104. Hapa nafikia ukomo, lakini usisite kuungana nami katika makala ijayo, kwani nitakufahamisha namna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyofanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na mashirika ya kimataifa kama vile Heifer International Tanzania pamoja na wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Mwandaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Erasto Mgeni, lakini mtaalamu mshauri ni Abeli Mponela. Kwa heri.